Madereva na wamiliki wa magari mkoa wa Mwanza wamepewa utaratibu wa kuondoa magari pindi yanapoharibika barabarani ili kuepusha msongamano unaoweza kusababisha ajali zisizokuwa za lazima. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari leo hii ofisini kwake. Amewataka madereva kufuata sheria za barabarani ikiwemo maeneo ya watembea kwa miguu.
Ambapo pana vivuko ya watoto shule, madereva wajifunze kuheshimu hilo. Unamwona mtu amesimama mpaka ibidi mtu ashuke. Nimeona kama mara mbili mara tatu maeneo mengi tu anashuka nani huyu konda inabidi ashuke asimamishe magari. Watu hawajali kama watoto wanavuka. Sasa hii habari ya ajali zinazohusisha watoto wa shule wanapokwenda shule, mimi nimesema ni marufuku kabisa. Yaani madereva, ukimuona mtoto anavuka barabara uogope. Sasa hatuwezi tukawa na watoto wanavuka tu kila maeneo. Kwanza Mwanza tuna watoto wengi, tunajua kuzaa. Kwa hiyo hatuna swala hili, lakini kutakuwa na maeneo mahususi, na tumekubaliana na RPC sababisha ajali kwenye maeneo hayo kwa mkoa wa Mwanza atapata balaa kubwa. Lazima tujifunze. Lakini la pili ni haya magari makubwa. Gari linabeba abiria au linabeba mzigo, linaharibika njiani, wanaweka majani, alafu gari linakaa pale siku tatu, halina taa, halina nini, yale majani yanakaa mpaka yanapauka. Hakuna sheria ya kuweka majani barabarani. Lakini mbaya zaidi ni kwamba usiku tunakuta watu wanakoswakoswa maajali, watu wanapata maajali mengi, vifo na kadhalika na nini. Hakuna. Kama limeharibika, wewe mwenye gari ulikuwa una dhamana ya kuweka gari nzima barabarani. Kama gari lako lilikuwa bovu, usilipeleka barabarani. Kwa hiyo habari ya kuwa na mabasi, malori, magari madogo limeharibika barabarani. Haki ya juzi tulikwenda sisi kwenye ziara, tulikwenda Kiwiba au Sengerema, tumekuta gari kubwa limeharibika, linatengenezewa hapo barabarani. Hakuna ustaarabu wa kutengeneza gari barabarani, gari linatengenezewa gereji. Kwa hiyo tumekubaliana, tunawapa wamiliki wa magari yote makubwa, madogo, ya kati, hakuna gari kuharibika na kuachwa barabarani zaidi ya masaa 3. Tukilikuta litafutwa, na likifutwa litapelekwa kwenye sehemu ya salama. Hiyo sehemu ya salama, wewe utakapokuja kulichukua litakuwa limefutwa kwa gharama yako.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, Ramadhani Ng'anzi, amesema kuwa jeshi hilo litazidi kusimamia sheria za barabarani zilizowekwa ili kuepusha ajali.
Sheria ya usalama barabarani haielekezi tuweke majani, bali tuweke alama maalum ya pembe tatu au triangle. Kwa hiyo gari lolote ambalo tutalikuta liko barabarani zaidi ya masaa 3 haijakuwa attended, hilo tutalivuta na kuleta polisi kwa gharama za mmiliki. Lakini hatua nyingine ambayo tulikubaliana katika kikao hicho ambacho mkuu wa mkoa pia alipongeza jeshi la polisi ni namna ambavyo tunashughulika na waenda kwa miguu, kwamba waenda kwa miguu tuwape nafasi na wapewe ulinzi wa kutosha wanapokuwa barabarani, na watumiaji wengine pia wahakikishe kwamba wanafuata sheria. Tuone kwamba wanafunzi wetu na watoto wetu wanakuwa salama. Zoezi hili limefanikiwa, lakini kuna baadhi ya wanafunzi hawabebwi na magari isipokuwa wanatembea kwa miguu na wanapita katika vivuko maalum. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutaweka askari katika maeneo ya shule ili wakati asubuhi watoto wakati wanavuka wavuke salama, na wakati wanatoka shuleni wavuke salama. Kwenye eneo la usalama barabarani hatutakuwa na mzaha.
Kamanda Ng'anzi ameongeza kuwa ni marufuku madereva wa bodaboda kubeba mishkaki na kuacha mara moja kuvuka barabara pindi taa za barabarani zinapokuwa hazijaruhusu.
Zile ajali ndogo ndogo ambazo mara nyingi zimehusisha waendesha pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda na wale miguu mitatu wachache kama bajaji, na wenyewe tuwachukulia hatua. Kwa hiyo nitoe wito kwa bodaboda wote wahakikishe kwamba wanapokuwa barabarani vitu muhimu vifuatavyo wawe navyo. Kwanza, ahakikishe amevaa helmet au kofia ngumu. Pili, ni marufuku bodaboda wote kubeba mishikaki. Tatu, kila bodaboda Dereva bodaboda akisha amebeba leseni yake muda wote.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.